Karibu sana kwenye kliniki ya afya mapenzi tokea Mwanza. Nakuletea mada inayosema mwanaume mgundue mwanamke mwenye uchi uliokufa ganzi ili usiendelee kuhangaika. Mada hii imeletwa na mdada na ningependa nikusomee ili uweze kuona jinsi gani wanawake wanavyowaonea huruma wanaume ambao wanahangaika kuwafikisha kileleni na jinsi gani mwanaume unapaswa kuweza kugundua hali kama hiyo. Habari dokta, nimeona kwenye YouTube unaelezea madhara ya mwanamke aliyejichua. Naona mimi ni mhanga wa tatizo hilo. Nimefanya mchezo huo karibu miaka 25, yaani toka niko msichana mdogo mpaka ukubwani. Ni kweli kutokana na maelezo yako dokta, sisikii raha wala ladha yoyote ya tendo la wanandoa. Natamani sana kuenjoy tendo hilo na mume wangu kama wanawake wengine wanavyoenjoy. Yaani mume anaponiingizia sisikii chochote mpaka achezee kisimi, na hapo nasikia raha kwenye kisimi peke yake, ndani na maeneo mengine ya uchi wangu kama vile nimekufa ganzi. Sisikii hisia zozote. Pia kupata ute ni shida sana. Yaani akiniingilia nasikia tu kuna kitu kinaingia, kimetumbukia ndani, kinasugua sugua, lakini sisikii raha yoyote. Sasa mwanaume angependa ajione kwamba ni mshindi, amefanikiwa kumfurahisha mwanamke. Ukikutana na mwanamke wa design hii ambaye alipitia mchezo wa kujichua, ambaye anapata shida sana kufika kileleni, labda kwa sababu maumbile yake yamekuwa tepetepe, yamelegea au yametanuka, mwanaume anajisikia vibaya, na wanaume wengine hawana ujasiri wa kumwambia mwanamke kwamba sisikii raha yoyote na kufanya mapenzi na wewe. Ni wanaume wachache sana, kama dada mmoja ambaye ni tajiri hapa Mwanza, aliambiwa na mchepuko, tena mchepuko ndio ulimwambia kwamba hujui mapenzi ya kitandani. Mchepuko ndio ulimwambia kwamba hujui mapenzi ya kitandani. Usishangae mume wako hana time na wewe, hakujali, kwa sababu ni kweli hafurahii uwanamke wako. Sasa huyu ni mwanamke ambaye ameambiwa, na baada ya kuambia hivyo anakuja ananiambia na mimi kwamba dokta, naomba unisaidie. Mimi kama dada wa Kichaga napata shida sana kwa sababu haya mambo hatufundishwi kwetu. Ukimwona dada kwenye picha zake anazopiga, unaweza weka kwenye profile yake ya Whatsaapp, ni dada mzuri. Akiweka status ametokea mzima mzima, dada mzuri ana mvuto. Lakini kwa sababu hajui mapenzi inakuwa shida. Sasa mbaya zaidi ni kama mwanamke ambaye ni mkavu, mwanamke ambaye uke wake umekufa ganzi au umetepeta, umetanuka, anashindwa kumpatia mwanaume msuguano wa kutosha. Na mwanaume asipopata msuguano wa kutosha, manake hafurahii hilo tendo. Kama hafurahii, manake ataboreka na wewe, na haswa kwa uhusiano wa muda mrefu. Sasa imekuwa ni rahisi sana kulalamika kwamba mwanaume anachepuka, mwanaume hana time na mimi, mwanaume hanipi matumizi. Hajaiona thamani yako. Biblia inapomuita mwanamke kama msaidizi, una wajibu mkubwa sana. Mwanaume anapoishia goli la kwanza, alafu ukashindwa kumsaidia aanzishe raundi ya pili au ya tatu, anakuwa hajamaliza hamu yake. Na kama anakuwa hajamaliza hamu yake, maanake atatafutia mtu mwingine wa kusaidia wewe kuimaliza hamu yake. Sasa hii ni kesi ambayo inawakuta wanaume wengi sana. Inawakuta dada mmoja, na nimekuwa nachati naye kwa muda mrefu kidogo, wa Kiarabu. Anashangaza. Yaani akishafanya mapenzi tu na mwanaume, mwanaume anamwacha. Akishafanya tu mapenzi na mwanaume, mwanaume anamwacha. Huyu dada ni wa Kiarabu, ana degree zake mbili. Ana miaka 30 na kadhaa, anataka kuolewa. Lakini wanaume wanamwacha kwa staili hiyo, hajui kwa nini wanamwacha. Jana usiku ananitumia message saa 5 za usiku. Ananipa story mpya ya mwanaume mpya. Sasa hii inasikitisha sana. Nipenda kuambia wanawake ni kwamba hivi kuna mapungufu ambayo mwanaume anayaona lakini hajakwambia. Sasa kwa sababu unasubiri uambiwe, ndio hapo sasa nashangaa mwanaume mbadilika, hakujali kama zamani. Hebu fikiria mwanamke huyu kutoka Kenya. Sawa, ndoa ya miaka 17, ameokoka, ana kazi yake nzuri, lakini ameshindwa Muelewa mume wake kwa nini anachepuka sana, kwa sababu ameokoka. Lazima ngoja nimshirikishe Mungu kabla sijavunja hii ndoa. Sababu masuala ya pesa hayanisumbui. Kabla sijavunja hii ndoa nimshirikishe Mungu. Ambia Mungu nafunga siku 5. Kama kwenye hizi siku nafunga siku 7. Kama kwenye hizi siku 7 Mungu hujanipa jibu, mimi navunja hii ndoa. Yule akafunga. Anajua Mungu anajibu maombi. Anajibu maombi, anajibu kwa wakati Bwana, anajibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya. Huyu dada akafanyiwa na Yesu. Siku ya kwanza anafunga hajapata jibu. Siku ya pili anafunga hajapata jibu. Ya tatu, ya nne, ya tano kakutana na mimi. Nikaongea naye, nikamweleza, nikafahamu madhaifu yake, nikamtumia mafundisho ambayo anahitaji. Mpaka mume wake anaomba likizo. Anamwambia, mke wangu, ulikuwa wapi miaka yote hii? Kwa nini umesababisha nihangaike? Kwa sababu natafuta kitu ambacho najua nakihitaji, lakini nikaona kwako sikipati. Sasa naposema hivi, kuna matatizo hayo ambayo nimeyataja. Umejichua, umekaa muda mrefu kwa muda mrefu, umekosa ute, uke wako umetanuka, unajambia ukeni, kisimi chako kimedidimia. Haya ni mambo ambayo wewe unaweza kuona ya kawaida, lakini kwa uhusiano wa muda mrefu, mwenzio anapotaka burudani ya uhakika. Hebu fikiria huyu dada, nimekumbuka historia. Huyu dada. Sawa, nimemtumia video, yuko Dodoma. Nimemtumia video ya jinsi ya kumnyonya mwanaume na kumfanya anapopizi anapiga miguno, anakuwa na makelele. Nikamtumia hizo video jinsi ya wanawake wengi mwanaume anapizi wala hakuna mguno, hakuna hata kelele hata cha aina moja, hamna, lakini wanaona ni kawaida tu, huyu mwanaume anapizi kwa staili hiyo. Yaani hakuna mkiba, hakuna kelele yoyote, hakuna mguno, hakuna ishara zote kwamba kweli amefurahia ili tendo kwa kiwango kikubwa. Unamuona tu kwamba unafikiri kwamba ni sawa. Amesaidia sana. Sasa huyu nimemtumia video, akaanza kumdogesha mume wake, mume wake akolewa, ni walokole. Wakaenda kwenye semina ya ndoa kwa walokole, kanisa mchungaji Yohana ameitisha semina. Akawa anasema mwanaume na mchungaji anazungumza pale mbele, wanawake wanaonyonya waume zao dhambi, wanaume wanaonyonya wake zao dhambi. Mwanaume akamfinya mke wake akamwambia hivi, acha kuninyonya, utaisoma namba. Akamwambia hivi, acha kuninyonya uone. Wewe chukulia tu haya hapa hapa, yaachie hapa hapa haya. Huyu mwanamke mchungaji anayezungumza hajui sisi ni mwili mmoja. Tunaogopa tuachaje kunyonyana wakati ni mwili mmoja. Huyu mchungaji huyu amechanganyikiwa, hajui anachokisema. Akamwambia acha kuninyonya uone, nitachepuka japokuwa nimeokoka. Sasa hizo nakupa stories za kweli za wanawake ambao wamegundua kwamba jinsi ya kuikamata akili ya mwanaume mpaka anakuwa mpole kama bata iko kwenye tendo hili la wanandoa. Lina nguvu ya ajabu sana. Ndio maana kwenye kitabu cha Biblia kinachoitwa Wimbo Ulio Bora wanasema usianzishe mahusiano kijingajinga, utanata humo, utatamani kunywa sumu ukiachwa. Asema utamani kunywa sumu ukiachwa. Asema yaache mapenzi yakaive hivyo, usiingilie, utaimbiwa wimbo. Wameshachezea hisia zako mpenzi wangu, mwisho wa siku wakakuacha ukilia, mapenzi ukayachukia, ila sio mimi. Haleluya. Kwa ni jambo la msingi ufahamu kwamba unapokuwa na uchi ambao unakufa ganzi au umetepeta au umetanuka, mwanaume anajua, ila hata kuambia. Sasa ninachozungumza hivi kwa wanaume, kwa sababu hii mada inawagusa wanaume, mgundue mwanamke mwenye uchi uliokufa ganzi ili usiendelee kuhangaika. Kwa maneno mengine ni kwamba ukigundua, utatafuta mbinu za kuweza kumsaidia umfurahie zaidi, au utatafuta njia za mkato ambazo sio ni dhambi. Sawa. Kwa hiyo ukimgundua kwamba mke wangu anafanya mapenzi na mimi kwa kujilazimisha tu, kwa kutimiza wajibu, ukimgundua utafahamu jinsi ya kutoa njia mbadala. Kwa mfano, ukigundua kwamba mwanamke uliomuoa amekeketwa, sio kwamba unamwacha. Kuna mbinu maalum za kufanya mapenzi na mwanamke aliyekeketwa. Sasa sio kumwacha. Kwa hiyo lazima ujue, ukimgundua, ili usihangaike, ujue gia za kuingia, kama vile mtu anaendesha gari ambayo inaitwa four wheel drive. Akifika kwenye mahali ambapo ni pagumu, pana matope, kuna gia maalum ya kumvusha kwenye eneo ambalo lina matope, ambao anaweza akakwama akitumia gia ile ya kawaida, four wheel drive. Kwa hiyo kuna maeneo mengine lazima kuwe na gia tofauti, kuna mikao tofauti, kuna mbinu tofauti, kuna pressure tofauti, kuna mikiki tofauti, kuna madoido tofauti. Sasa huyajui, ndio nakwambia hivi mwanaume, Kuna video 37 kwa ajili ya wanaume. Wanawake video zao ni 50 karibia na 3 na 4 hivi na majarida. Sasa napozungumza kumgundua ni kwamba la kwanza, unapoona mke wako uliye naye, unapofanya naye mapenzi, kwa sehemu kubwa unapoingiza, ukimwangalia usoni hakuna tofauti yake inayotokea. Kama huyu dada anasema nasikia tu kuna kitu kimeingia, lakini hata kisugua vipi, kinasugua lakini sisikii hisia. Kwa hiyo kama sikii hisia, hakuna ile body language, lugha ya mwili kukuambia kwamba utaona mwili wake anabadilika. Sawa? Utaona chuchu zake zinavimba. Sawa? Ukiona chuchu zinavimba maana yake tayari hisia zimepanda. Ukiona chuchu zake hazivimbi maana yake. Kwa hiyo wewe unafanya mapenzi lakini uangalie chuchu za mwanamke zikoje, matiti yake yamekaaje, uangalie uchi wake unakaaje, uangalie jinsi gani macho yake yanabadilika na uhemaji wake vile vile. Kwa hiyo ili umshtukie mapema, sawa, ili umshtukie mapema, angalia machoni mwake kama anajifanya, kwa sababu tafiti zinaonyesha hivi, 67% ya wanawake wanadanganya wanaume kwamba amefika kileleni, kumbe hajafika. 67%, hiyo sio idadi ndogo. Kwa hiyo anakudanganya kwamba amefika kileleni. Aidha sababu labda una matatizo ya kuwahi kumaliza, maumbile yako membamba kama penseli au yamepinda kama ndizi. Sasa labda na wewe mwanaume mwenyewe ujiangalie, unaweza kuwa nawe una kasoro, unawahi kumaliza alafu unashindwa kurudia. Sasa ukiwahi kumaliza ndio utashindwa kugundua hizo dalili. Labda ndani ya dakika 3 umeshamaliza. Kwa hiyo unawafu unalala. Hiyo utadanganywa, utazaa mtoto ambao sio wako. Kwa hiyo kama una tatizo la kuwahi kumaliza, tambua kwamba uko hatarini, ndoa yako iko hatarini. Una tatizo la kuwahi kumaliza na ishara goli moja, utashindwa kugundua kwa sababu utashindwa kuziona hizi ishara ambazo nakwambia. Kwa hiyo basi ni muhimu sana uweze kufahamu mbinu za kusoma uso wa mwanamke na mwili wa mwanamke ili uweze kugundua kwamba huyu mwanamke anajilazimisha tu, anafanya mapenzi na mimi kama wajibu tu. Kinyume na hapo utatombewa. Kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, tafadhali jisajili ili nitakapoweka video nyingine mpya upate taarifa haraka sana. Na kama unataka hizo video na kutumia kwa njia ya email ya mtandao wa Google inaitwa Gmail. Unalipia shilingi 10,000 na kutumia video hizo 37 kama ni mwanaume, kama ni mwanamke ni 50 na ziko 50 na. Wanawake nimewapa nyingi kwa sababu wanaonelewa sana kwamba hawajui kukata kiuno, hawajui kunyonya dudu, hata chuchu za mwanaume ya kuchezea korodani hawajui, jinsi ya kufinya uume kwa kutumia uke hawajui. Kwa nimewekea mambo mengi sana ya kuweza kuwasaidia kumfanya mwanaume anapiza mpaka anapiga kelele. Hii ni kliniki ya afya ya mapenzi. Bye.